Kichwa na akajua ni siri.
Usimwambie mtu.
Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu, japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Call.
Lale. Noni hino. Nitoboe. Ubuyu wa motomoto ambao umefikishwa mezani kwangu na snichi mzuri mzuri ni kuhusiana na ndugu zetu wawili ambao walikuwa ni maswahiba wakubwa kuchenjiana na kupelekana polisi. Kisa nini? Kisa mtonyo. Kina nani hao? Edo Boy Supanyota na Young Killer. Mazungumzo yetu mimi na Edo Boy yalikuwa hivi. Ulikuwa unamdai kiasi gani kwani?
Usianilii bana, yaache tu kama alivyo.
Young Killer vepe bado yuko ndani?
Ah, huyo Sudi ndugu yangu, Sudi tuachane na hayo maswala Sudi, mimi sijui alipo.
Manake nimemvutia waya sana tangu jana apatikane.
Labda amelala.
Amelala wakati wewe umempeleka kwa Mamwela.
Tuongea maswala bana, kuomba usifanye hivyo sawa? Au umesikia? Hayo ni maisha, hayo yanakuwa ni mambo ya mtu private.
Oi.
Young Killer fresh, unaongea na Sudi Brown hapa.
Inakuwaje mwanangu? Niambie ndugu yangu.
Aisee, poa, ila pole sana na masuala ya polisi.
Polisi gani hao? Polisi station. Fresh kwa sababu bro wangu naye polisi.
Ulilala selo, umetoka leo?
Alikwambia nimepeleka polisi nani?
Si kile kituo cha polisi Kino Garden?
Katika historia yangu ya kwenda polisi nishajendaga polisi mara moja na nilikamata wakiwa polisi ebo. Muda wa kazi. Kwa hiyo sijawahi pelekwa toka nizaliwe. Yaani ni mara moja na mambo yangu yote ambayo nishawahi lakini sijawahi pelekwa polisi.
Hivi wewe na msanii mwenzako Edo Boy mna tofauti gani?
Edo Boy najua ni msanii ambaye anajaribu kukopi nyimbo zangu na kufuata kile ambacho nakifanya, lakini pia ni mwanafunzi wangu pia, kwa sababu mimi ndo nimemfanya awe msanii, yani katoa inspiration kwangu na mimi ndo nimemwandikia mistari mpaka anataka awe msanii.
Na kipindi hiyo wewe na Edo Boy mlikutana wapi?
Nakumbuka ni shule Mwanza Sekondari, sababu mimi nilivyoingia pale Mwanza Sekondari niliingia tayari kama msanii. Kwa hiyo ni mtu akabahatika kuwa rafiki yangu na tukawa tunatembea naye, nikaanza kumwandikia mistari na yeye, lakini hakuwa msanii, alikuwa ni msomi mtulivu.
Na tofauti zenu zilianzaanza vipi baada ya nyie kuhamia Dar? Manake wewe nasikia unamtumatuma mwenzako sana dukani.
Sasa kumtuma dukani swala kawaida mwanangu, kama mimi na kitu kingine nafanya na mtu kwenda dukani si kitu cha kawaida ndugu yangu.
Si kaka yako yule.
Sasa kwa nini Sudi mdogo wako nikutuma ndugu yangu?
Inategemea na mazingira.
Basi ndio hivyo, na sisi tunatumana hivyo. Hata yeye pia anamtuma, tunatumana ni shoti.
Na jana ile ilikuwaje sasa mkafikia mpaka kupelekana polisi, umekuja kukamatwa nyumbani?
Hapana, sijafuata na polisi, mimi ndio niliwafuata polisi.
Ehe, ilikuwaje?
Nilienda nikakuta mashtaka kwamba kuna yani Edo Boy nilimkuta pale. Kwa hiyo tuongea kama ambavyo, kwa sababu Edo Boy kuna kiasi cha hela ambayo alinipaga, ila alinipa aliyakuwa tunaishi naye nyumbani, yaani kwamba hakunikopa wala hakuniambia kwamba atakuja kunidai wala hakunikopa wala hatukuandikishana, kwa sababu nilikuwa naishi naye nyumbani kwangu na tunalala tunaamka. Kwa hiyo hiyo hela alionipa mimi nilijua kama sawa, naona kwamba bwana ndugu yangu kakwama, kwamba itatusaidia hapa nyumbani, lakini sikujua kama kuna siku atakuja kusema nimrudishie ile hela.
Alikupaga kama kiasi gani hivi?
Ni kama 200,000.
Kwa hiyo alipokukumbushia